Nikasema kwa nyumba sitoki, mimi ni mzaliwa wa hapa, na wewe anko, sitakusikiliza hata kidogo. Lakini nakuambia huyo mama aliyekuwa anatufukuza leo hii anakuja kwa pasta, anamwambia anataka mjenge rental houses, sitaenda kutumia kaka shamba raundi hii, ninawaombea mkajenge rentals, kwa sababu ninaona hii factory ambapo inajengwa kwetu hapa ipo inaenda kudai watu wa kuishi. Kwa hivyo ambia pasta, sitaenda kulima ile shamba tena, nataka nione rental house mahali pale. Nataka nikwambie mpendwa, huyu Yesu ni mzuri, anapoleta heshima, anapokupangusa machozi, anapangusa ya ukweli. Waliokuwa na viwango vya chini leo hii wanaona viwango vya juu. Waliokuwa wanakunenea mambo madogo madogo wanakunenea mambo makubwa. Hiyo neema ikutafute, hiyo neema ikutafute, hiyo neema ikutafute. Watu wapige Yesu makofi mazuri, watu wapige Yesu makofi mazuri. Kwa akili na mama aliyekuwa ananifukuza kutoka jikoni, leo hii kwa akili yake anaona sifai kuwa vile niko, ninafaa kuitwa landlord, mamia nafaa kuitwa landlady. Maneno ya kung'ang'ana kwa nyumba ya matope, mama wa kwetu amekataa, amesema sitaki kuona hii nyumba, nataka nione inaletwa, nataka nione mkiitwa landlords and ladies. Hiyo roho nilisema kabla iwe kwangu, nataka iwe kwa watoto wangu, nataka mubarikiwe. Nimehakikishiwa hiyo mbegu iko ndani yako, niko nina imara kwako, utaipokea kwa heshima, utaipokea kwa heshima, utaipokea kwa neema. Piga makofi yako, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu. Piga makofi Yesu. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Nilikuwa ninatuma watu wawili kwako, na watu wawili wanaingia mahali ambapo unastahili kuwa. Mahali uliwekwa kwa makosa, watakuondoa, watabakia pale na watakuwa wanatoa ushuhuda. Praise the name of Jesus. Usishangae baba, kwa nini umeishi mabaya. Mungu yuko anawatuma watu kwako, watabomoa kanyumba kachafu, watajenga nyumba ya heshima, watajenga nyumba ya heshima, watakujenga nyumba ya heshima. If you believe in the word, sema it is mine. Kama unaamini neno, sema hiyo yako. Sio comfort yako nyumba kule. Hapo maisha na ya masaja yako ya yako na Maria. Masaka mna udaktari ya Yesu ako masuka kwao. Akakubwa kwa kwa cheche. Na kubwa kwa kwa ya soja. Kwa Yesu shiko vitara na haleluya. Kwa kaburi Yesu mwili wake ulikuwa peke yake, lakini mbingu ikatuma maagent wa kushughulikia mwili na wa kushughulikia wanaokuja mahali pale. Haleluya. Yesu anapopanua kanisa la juu ya Nyabiore, aendelee kupanua na wewe. Yesu anapolifanya Nyabiore Jubilee kupanuka, maana ninaamini kwa kupanuka, ninaamini kwa kuendelea, ninaamini kwa kusonga mbele. Ili kanisa linapopanuka na kusonga, ninasema wewe upanuke na usonge mbele. Ninasema wewe upanuke na usonge mbele. Nasema wewe upanuke na usonge mbele. Na ndani ya amen. Wacha kusema amen, sema amen. Wewe sema amina. Hallelujah. Watu waliotumwa kwako ni wrong people. Receive Jesus. And do the right thing in your life. Wanaokushauri kupotea, those are the wrong people. Whoever mwenye anakuvunja moyo, mwenye anakuambia kanisa letu liko linaanguka, I tell you, walifikiria Yesu amekufa na amepotea na amezikwa kwa kaburi la sahau. Lakini sikia vile wanaume wanasema, kwa nini mnamtafuta aliye hai ndani ya wafu? Kwa nini mnamtafuta mama tajiri ndani ya masikini? Hiyo nyota, pokea tu, pokea tu, pokea.